Serikali ya awamu ya sita imeweka nguvu sana kwenye kilimo, na nyie mmekuwa mkishuhudia, najua mnafuatilia sana kwenye vyombo vya habari, hata bajeti ya wizara imekuwa kubwa sana. Hii ni utashi wa kiongozi wa nchi kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wengi ni wakulima au wavuvi au wafugaji wanapata huduma kwa sababu huku ndo ambako wananchi wetu wengi wapo. Kwa hiyo nipongeze sana kwa sababu maelezo niliyopata ni kwamba skimu hii kama mnavyojua imetengenezwa na serikali. Lakini hata tukiwa kule tukaona kuna tayari kuna ghala pale na miundombinu zingine ambazo pia serikali ya halmashauri ya wilaya Rorya imechangia kuhakikisha kwamba hao wananchi baada ya kulima wakaona changamoto ni sehemu ya kuhifadhi. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba kwa nini tusiwajengee na ghala kabisa ambalo litawasaidia kuhifadhi. Kwa hiyo nadhani kwa haya yote ni lazima tushukuru serikali na lazima tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tumshukuru waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini pia na halmashauri yetu ya wilaya Rorya kwa sababu imeona umuhimu wa kuwezesha wakulima. Ndugu zangu, niseme tu kwamba nyie mna bahati kwa sababu kuna maeneo mengi wanatamani sana kuwa na skimu kama hizi, hawapati. Na hata mtu akifika hapa akisikia ni serikali imefanya kila kitu, wengine wanaweza kuwa wanaona wivu, wanasema jamani, mbona serikali yetu imeenda pale imewekeza vitu vikubwa kabisa, lakini sisi wengine hatujapewa. Sasa mimi nichukue nafasi kwanza kuwasisitiza kwamba lazima tulinde kile ambacho tumepata, kwa sababu ukiona serikali imekujengea skimu, kumbuka hela ni ile ile ya serikali, ambayo hela ya serikali inachangiwa kuanzia Mtwara uende kaskazini mpaka maeneo mengine. Kwa hiyo tumegawa ile ile tumekuja kuwapa hapa. Kwa hiyo lazima tulinde hii skimu na lazima tufanye kazi ambayo serikali inategemea kwamba tunaweza tukaifanya. Kwa hiyo nimepita hapo kidogo nikawa naona kuna sehemu fulani zimeanza kuwa na shida shida kidogo. Inawezekana kazi yetu siwe sisi kutafuta hela, lakini hata kushirikiana na serikali kwamba jamani, hapa sasa tuboreshe, hapa kuna changamoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana wanaushirika wa Uhairo kwamba tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba miundombinu hizi zinafanya vizuri. Lakini serikali baada ya kutupatia miundombinu kama hizi, ni kazi yetu sisi sasa yani kuwa na ubunifu wa zaidi. Kwa mfano, nimeona hapa mmeandika vizuri kwamba tunahitaji tuwe na stakabadhi za ghala, tunahitaji tuwe na mashine kama hivi ambavyo tumeshakuwa nazo na mambo mengine kama hayo. Yaani kwamba sio rahisi tena kila kitu tukaja tukafanywa na serikali. Lakini sisi tunatakiwa tuchukue ile nafasi ambayo tumepata opportunity ile kwenda mbele zaidi. Na wakati mnasoma hapa nikaona sehemu imeandikwa kwamba tulikuwa na matrekta, pawatila ambazo zimeharibika. Yaani hiyo sehemu ikanivutia sana. Kwa nini ziharibike? Na kwa nini tusiwe tumeongeza pawatila na kuongeza trekta na kuongeza thamani ya kile ambacho serikali imetufanyia? Kwa nini ziharibike? Kwa hiyo hili mimi nataka niwaachie kama sehemu ya kujitathmini. Waingereza wanasema food for thought, kwamba hapa serikali itakiwa waje waone kwamba jamani, mnaona mlitupa pawatila moja, sasa hivi tunazo 5. Si mnaona mlitupa trekta moja, sasa hivi tunazo kiasi fulani. Si mnaona mlituacha tuna shamba, sasa hivi tuna mashine tunakobolea hapa hapa. Ndivyo vitu ambavyo sasa ukipeleka, hata ukiwaambia kwamba sasa tunataka mtuongezee, wanasema hawa ukiwapa moja utakuja kuta mbili. Wale watu wa Bible wanajua. Kwa ile talanta afu wewe ukaenda ukaficha, mwingine akapewa akaenda kaongeza, yule anaye aliyeongeza anaonekana kama amefanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi hili eneo ningewaomba sana wanaushirika, lakini pia wanakijiji na wananufaika wa mradi huu, hebu tufikirie namna gani ambavyo tunaweza tukaendeleza vile vitu vichache ambavyo tumepewa. Kama nilivyosema, ukipewa wewe manake kuna mwingine kanyimwa. Yaani ile ile imetoka sehemu fulani imeletewa wewe hapa. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya vizuri. Lakini nikaona mambo ambayo yametajwa kama mafanikio. Mimi nafurahi sana. Sio machache. Kwa nature ya chama chetu na uwezo wetu, Mambo ambayo mmeyaorodhesha hapa ni mambo makubwa, na mimi kama mrajisi wa vyama vya ushirika nachukua nafasi kwanza kuwapongeza kwa hatua hiyo mliofikia, lakini pia kuwaahidi kwamba haya hata mnayoyasema, ninayoyasema mimi, watu wangu hapa, kwa maana maafisa wenzangu ambao tumetembea nao, kazi yao ni kuangalia kwamba kitu gani tunatakiwa kufanya ili tukirudi mwaka kesho tuwe bora zaidi ya tulivyo mwaka huu. Kwa hiyo yale hata ambayo mmeyaomba kwenye andiko lenu hapa tunayachukua. Kama kuna yale ambayo yatakuwa yako nje ya uwezo wetu, kwa mfano unaweza kukuta issue ya scheme, kwa mfano pale tumesema scheme sasa hivi kina kimepungua sana, si ndio? Labda hii inahitaji nguvu zaidi. Tunajua ndani ya Wizara ya Kilimo tunao Tume ya Umwagiliaji, lakini tuna wizara yenyewe ambayo wanafanya kazi kubwa sana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizi skimu zinafanya kazi. Na mimi sina wasiwasi, mbunge wetu hapa, sisi wote hapa, Mheshimiwa Jafari Chege anafanya kazi kubwa, na ninaamini kabisa kwamba hili nalo atakuwa ameshalipeleka kwenye mamlaka zingine, lakini mimi kwa sababu nimekuja mwenyewe pia nimeona, nitalichukua na nitashare pia na yeye ili kwa pamoja tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia hilo likaenda, kwa sababu kama mlivyosema kina kinazidi kupungua. Kwa hiyo itafika wakati ambako hii skimu itakufa. Sasa haitakuwa kitu kizuri. Wakati huu ambao tumegundua kuna changamoto, tuna haja ya kushikana mikono wizara na wadau wengine ili tuone namna ya kuweza kusaidia.
Kuongezeka kwa uzalishaji kutoka wastani wa gunia 8 mwaka 2002 kwa ekari hadi wastani wa gunia 28 kwa ekari kwa sasa, hivyo kuongezeka kwa pato la wanachama au mkulima. 2. Uboreshwaji wa makazi kwa maana ya ujenzi wa nyumba bora. 3. Wanachama wameweza kumudu kulipia huduma za kijamii ikiwemo karo za wanafunzi na hospitali. 4. Ujenzi eneo jirani na eneo la skimu kutofuata masharti ya chama, hivyo kukwamisha utekelezaji wa shughuli za chama kwa ufasaha. Na 9, uwajibikaji mdogo wa wanachama katika shughuli za chama. Mahitaji ya chama kujiimarisha. Ndugu mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania, chama ili kujiimarisha kiutendaji na kibiashara kinahitaji yafuatayo kufanyika. 1. Ukarabati wa kinga maji ili kuongeza hifadhi ya maji. 2. Kupata zana bora ili kurahisisha shughuli za umwagiliaji. 3. Mafunzo ya mfumo wa stakabadhi za ghala ili kupata bei nzuri za mazao. 4. Kuwezesha upatikanaji wa pembejeo za kilimo karibu na wanachama ili kuongeza uzalishaji wenye tija.
Kuna sehemu nani, bwawa hili ni kama linahitaji utengenezaji. Wangetutengenezea kwenye nani upitishaji wa maji kwenye msingi hapo nani, yani zilishaharibika. Kwa hiyo maji yakipita kwenye mkondo kwamba yanasafiri kwenda kwenye mashamba wamwagilizie, unakuta yanapita kila sehemu sehemu. Kwa hiyo hata humu tukitaka kulima humo maji yameshajaza, yani yamejazana. Sasa namna hata ya kulima. Kwa hiyo ni changamoto ya pili.
Tumepata taarifa kwamba mnapata mnalazimika wakati mwingine kufuata mbegu.
Changamoto ya tatu ni mbegu. Kwa hiyo mbegu tunazozitumia ni zile zile ambazo huwa tunarudia. Tunavuna, tukitaka tena msimu mwingine kuna tunaweka hizo hizo.